Asante sana kwako wewe ambaye umechagua kuwa mwanafamilia wa Mtika Sport. Karibu tena tuweze kujuzana habari mbalimbali za michezo na burudani, ikiwa ni Jumatano ya Februari 22 mwaka 2023. Cha kufanya ni kusubscribe kisha kubofya alama ya kengele iliyoko hapo juu ili wa kwanza basi kupata zile taarifa, tetesi za usajili pamoja na makala zetu mbalimbali ambazo kila siku huwa tunapakia video zake hapa. Hivi karibuni kumekuwa na mijadala mbalimbali kwenye mitandao ya kijamii na kwenye vyombo vya habari kutokana na kile kinachodaiwa kuwa Simba kupoteza mbele ya Raja Casablanca siku ya Jumamosi, ambapo wote tulishuhudia mnyama akikubali kubanduliwa goli 3-0 na siku ya jana akilazimishwa kusuluhu kwa goli 1-1 kutoka kwa wanalambalamba, nikimaanisha Azam FC. Watu wengi wamekuja juu na mijadala kwamba ni nini hasa kinachoisibu timu hiyo, jambo lilopelekea wengi kushinikiza kocha mkuu wa timu hiyo aweze kufukuzwa, hali ambayo imepelekea mpaka siku ya leo Simba kukanusha taarifa ya kumuondoa kocha huyo, kwani bado wana mkataba naye. Kufuatia ishu hiyo, meneja habari na mawasiliano wa klabu hiyo Ahmed Ally amefafanua kile kinachoikumba timu hiyo kwa sasa kutokana na kufanya tofauti na matarajio yake na namna ambavyo mashabiki, wapenzi na wanachama wa klabu hiyo walikuwa wanatarajia. Ahmed Ally amesema Simba imepungua ubora kidogo, lazima tuwe wa kweli. Kwanza kuna nyota wetu ambao ubora wao umepungua kwa sababu ya kuchoka. Wamefanya kazi kubwa kwa miaka 5, wamecheza kwa miaka yote hiyo michuano ya kimataifa, ligi kuu na michuano mingine. Amemaliza kusema hivyo Ahmed Ally. Nikukumbushe kuwa siku za hivi karibuni Simba imeshindwa kupata matokeo sahihi hasa baada ya kuja kupoteza mbele ya Raja Casablanca, na jambo hili basi limeweza kuzua taharuki kubwa na mpaka kupelekea kusambaa kwa taarifa mbalimbali kwenye mitandao ya kijamii juu ya kuondolewa kwa kocha mkuu wa timu hiyo Roberto Oliveira Robertinho. Lakini taarifa kutoka Msimbazi ambayo imechapishwa dakika chache zilizopita inasema taarifa zinazosambaa mitandaoni kuhusu mkataba wa kocha Robertinho sio sahihi. Anaendelea na majukumu yake ya kuandaa kikosi kuelekea mchezo ujao wa Ligi ya Mabingwa barani Afrika, ambapo siku ya Jumamosi watakuwa wakiwakabili Vipers FC katika uwanja wa St Mary kule nchini Uganda. Kaa hapa basi tuzidi kupeana taarifa, tetesi za usajili pamoja na makala zetu mbalimbali, lakini usisahau kutuandikia basi maoni yako hapo. Unadhani kinachoikumba Simba ni umri, migogoro kwenye timu ama ni hali ya kawaida ya kimpira kwamba kuna kupoteza, kushinda na mambo mengine mengi?